Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Sayyidina Abi Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, iliyopokewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, as-sana, mwaka, wakati wa khutubu kwenye Hijjatul Wadaa asema, ayuha nnas, enyi watu, as-sana, mwaka, 12 shahra, inna zaman, hadithi anza huko, inna zaman kad istadara kahayati yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, hakika ya zama za duru zazunguka kama lilivyo umbile lake toka siku Mola subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. As-sana, Mtume asema mwaka 12 shahran, pana miezi 12, minha arba'atun hurum, ndani yake pana miezi minne mitukufu. Sasa Mtume hajakubainisha hiyo miezi minne mitukufu ni ipi na ipi. Asema thalathatu mutawalia wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko peke yake. Amma thalathatu sard fa Dhulqa'd wa Dhulhijja wal Muharram. Dhulqa'd ni ule mwezi ambao kwamba tumeuzoea kuita mfungo pili. Dhulhijja ni ule mwezi ambao kwamba tumeuzoea kuita mfungo tatu, huja baada ya Ramadhani kwa mwezi mmoja Dhulqa'd, na Dhulhijja huja baada ya miezi miwili baada ya Ramadhani. Mfungo kwanza huwa ni mwezi wa Shawwal, mfungo pili huwa ni mwezi wa Dhulqa'd, mfungo tatu huwa ni mwezi wa Dhulhijja. Sasa mfungo kwanza ambao kwamba ni mwezi wa Shawwal hauko katika miezi mitukufu, lakini mfungo pili ambao kwamba ni Dhulqa'd, huu ni mmoja kati ya miezi mitukufu. Na katika kalenda ya Kiislamu Dhulqa'd ni mwezi wa 11. Katika kalenda ya Kiislamu ya Hijiria Dhulqa'd ni mwezi wa 11 na Dhulhijja ni mwezi wa 12 ambao kwamba ni mfungo tatu, na Muharram ni ndio mwezi wa kwanza, ndio mwaka mpya hapo waingia wa Kiislamu Muharram. Sasa hiyo ndio imefuatana na mmoja uko peke yake, Rajab alladhi baina Jamadi wa Sha'ban, ambao uko kati ya Jamadi na Sha'ban, Jamadi al-akhir na Sha'ban, uko hapa katikati, na huu ndio uko peke yake. Na mwezi wa Rajab ndio husahaulika zaidi, lakini tusisahau ya kwamba chochote kinachotukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kitu hicho huwa ni kitukufu.